Mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Nimeamua kumtembelea ndugu yangu hapa mganga wa Dar es Salaam Young Africans au Sharifu. Habari yako bwana mganga?
Salama ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Mzima kabisa wa kutosha, alhamdulillah.
Kilichonileta kwako kikubwa ni tetesi ambayo inatikisa kwa sasa ya Clatous Chota Chama kurudi ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Wewe kama mganga wa Dar es Salaam Young Africans una lipi la kuongelea kuhusu wapinzani wa majirani zako Simba Sports Club?
Ndugu yangu, ndugu mwandishi, mimi kwa kusema na ukweli kabisa sipendi dhambi inipeleke motoni. Mimi mpaka unavyoongea sasa hivi mimi na wewe, mimi sasa hivi sina dhambi, ni mtu safi kabisa. Kwa hivyo hata issue ya Chama leo nataka nizungumze clear kabisa, watu wana Simba na pia wana Yanga waweze kuelewa kitu kinachoendelea ndani ya uongozi wa Young Africans. Ndugu zangu, ni kitu kikubwa sana. Hizi ninazokupeni taarifa ni za ndani. Yaani hizi taarifa ndugu yangu hutakuja uzipate sehemu yoyote isipokuwa kwangu. Yaani hizi taarifa ninazotoa hapa sasa hivi ni za ndani. Uongozi wa klabu ya Young Africans umeamua kutengeneza mchakato ambao utasababisha wachambuzi lakini pia na mashabiki mbalimbali wa Yanga na pia wa Simba waache kuzungumza juu ya usajili mbovu uliofeli wa klabu ya Young Africans, ila wabaki wanazungumzia issue ya Clatous Chota Chama. Nakupa mfano mdogo. Issue ya Clatous Chota Chama ilianza kwa mchambuzi Hans Raphael. Hans Raphael ni muumini na ni mchambuzi mkubwa wa Young Africans. Hata mchezaji akisajiliwa wa Yanga utaona Hans Raphael ndo anakuwa mchambuzi wa kwanza kuweza kumzungumzia na kuweza kumsifia. Kwa maana yake tunapozungumza kwamba Hans Raphael ni mchambuzi wa Yanga, awe muwe mnaelewa katika engo hiyo. Lakini pia issue ya Chama tunajua kabisa kwamba Simba hawezi kumleta Chama mara tatu mfululizo kwenye klabu ya Simba. Ameshaletwa mara kwanza kutoka Morocco, ameshaletwa mara ya pili tena. Hii mara tatu hamhitaji kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni kwamba ni watu wanazua taharuki, baadhi ya viongozi na wachambuzi, ili watu waache kujadili issue ya kufeli kwa usajili wa Yanga. Wewe mwenyewe umekuwa ni shahidi, wachezaji takriban wote waliosajiliwa dirisha kubwa wote wamefeli. Kwa kinachotakiwa ambacho wanachofanya sasa hivi viongozi wanapushi kile linalowezekana ili kusudi watu wabaki na focus ya kuweza kumzungumzia Clatous Chota Chama, waache kuzungumza issue ya usajili ambao uliofeli.
Kwamba mganga wa Yanga, wewe unataka kusema kwamba Clatous Chota Chama akirudi ndani ya viunga vya Simba Sports Club hataleta msaada wowote?
Mimi ninachoamini kwamba mpaka Simba wanahitaji kumsajili Clatous Chota Chama, maana yake wameona kiwango. Siku zote klabu huwaga inamsajili mchezaji kutokana na kiwango na sio kwamba kupita kwenye timu. Hata ukiangalia kuanzia kwenye issue ya Miquissone, Luis Miquissone alirudishwa Simba baada ya kuonyesha kiwango huko alifanyaje alikotoka. Sitarajii kwamba kuona kwamba eti wanamrudisha Chama kwa sababu alifanya makubwa kipindi cha nyuma. Ila wanahitaji kama ni issue kweli wanataka kumrudisha ni kwa sababu ya kiwango alichonacho na sio kwa sababu kwamba aliwahi kufanya makubwa hapo nyuma.
Umesema kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unaziba madhaifu yale ambayo wameyafanya kwenye usajili wa dirisha kubwa na wanataka kufanya sasa mabadiliko ya dirisha dogo. Unahisi ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa pale Dar es Salaam Young Africans na hajatoa matunda ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanayategemea?
Yanga amesajili wachezaji wengi na wachezaji takriban wote, yani mchezaji ambaye naweza nikasema wamelazimisha aweze kupata nafasi ni Mohamed Hussein. Huyu mwenyewe alikuwa ni shahidi, Mohamed Hussein alikuwa anakaa benchi, lakini viongozi wakapushi kwa sababu Mohamed Hussein katoka Simba na Simba alikuwa anaanza. Kwa hiyo ikaonekana kama wao tunamsajili mchezaji kutoka Simba, mwisho wa siku hapati nafasi. Wakapush, mwisho wa siku akaingia kwenye nini? Kwenye first 11. Kuanzia Doumbia, Kouma, sui nani, na ndio maana wachezaji takriban wote wa Yanga wametolewa kwa mkopo, mpaka wengine wanalazimishwa kabisa, bwana tunakuomba bwana, chukua hata kiasi hichi hapa kitakusaidia, nenda. Lakini wachezaji wengine hawataki, wengine wameenda Singida, wengine wameenda huku, wengine hawataki, wanang'ang'ania kwamba sheria lazima ifanyaje, ifanywe. Nyie mmetusajili, kama mnahitaji mimi niondoke hapa, vunjeni mkataba, nilipeni changu, au ngojeni mkataba uishe ndio niondoke. Mpaka sasa kuna baadhi ya wachezaji wamebakia kwenye klabu, hawahitaji kwenda popote, otherwise mkataba uvunjwe, wapewe mamilioni ya pesa, waendelee maisha yao.
Unaweza kutajia labda mchezaji yupi ambaye amekataa kwenda timu nyingine kwa mkopo?
Ya, Balla Conte amekataa kutoka, amesema kwamba mimi ili niweze kuondoka Yanga inabidi nilipwe pesa zangu au yani mkataba, yani inabidi mkataba wake uishe au uvunjwe mkataba, alipo pesa zake za kuvunja mkataba aendelee na maisha yake.
Tukiachana na mambo ya usajili, ndugu yangu mganga wa Dar es Salaam Young Africans, tunaenda kule visiwa vya Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Mnyama anadondoka siku ya leo na kesho atadondoka Dar es Salaam Young Africans. Wawili hawa unahisi ni nani anaweza akarudi na kombe nyumbani?
Simba atakuwa bingwa Na niwahakikishieni ndugu zangu, mimi ni Sheikh Sharif lakini pia ni mganga mkuu wa klabu ya Young Africans, mpaka jezi nanunua, lakini kwa namna ambavyo Yanga ilivyo, na kuhakikishia ndugu mwandishi, wallahi mechi ya kesho lazima atafungwa. Nikiwa kama Sheikh Sharif na mganga mkuu tayari nimeshaona, nimeshaota kabisa, na kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi nikiotaga ndoto huwaga ni ya kweli. Nimeoteshwa ndoto kabisa na Mungu ameniambia kwamba Yanga atafungwa, na nikuhakikishie hii mechi kama ikatokea Yanga ameshinda hata goli moja, wallahi na hapa hata goli moja Yanga ikatokea ameshinda, mashabiki wa Yanga popote mtakaponiona msiniogope, nisimamisheni, mnivue nguo zote, ibaki uchi wa nyama, alafu kila mtu anipige fimbo 100 za makalio nikiwa uchi wa nyama, na mtu yeyote asinionee huruma wala mtu yeyote asiingilie, niacheni nipigwe fimbo 100 ili akili nikae sawa kama Yanga ikishinda. Na nikuhakikishie ndugu mwandishi, pia mashabiki, Yanga hawezi akashinda goli hata moja mechi ya kesho, wallahi nimeapa.
Neno lako la mwisho kuelekea Taifa Stars hapo Jumapili dhidi ya Morocco.
Taifa Stars ina timu nzuri, lakini siwezi nikasema kwamba nika disappoint Taifa Stars kwa sababu wanakutana na timu ngumu. Kikubwa ni kwamba yani short issue ya Taifa Stars no comment. Siwezi kuzungumza chochote kwa sababu timu tunayoenda kucheza nayo Morocco ni timu ambayo tunaijua. Ina wachezaji wazuri, wakina Ashraf Hakimi, wakina nani, wakina nani, kwa hiyo ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo no comment. Mungu ajalie tu ushindi basi.
Shukrani sana.
Asante sana.